Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dio KOA TV. Kutoka katika viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania, masjara ndogo ya Dar es Salaam, KOA TV inayosogezea habari picha zinazoonyesha baadhi ya makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walivyojitokeza mahakamani wapo kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa kesi ya madai inayohusu usawa kwenye mgawanyo wa mali baina ya Tanzania Bara na Zanzibar. Kesi hiyo namba 8323 mkwaju mwaka 2025 iliyofunguliwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar Saidi Issa Mohamed na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini na katibu mkuu wa chama hicho inaanza kusikilizwa leo Alhamisi Agosti mwaka 2025. Mahakamani hapo chini ya Jaji Hamidu Mwanga. Ikumbuke kuwa katika kesi ya msingi ya Saidi Issa Mohamed na wenzake wanadai kuwa chama hicho kimekuwa kikiendesha shughuli zake pasipo kuzingatia usawa baina ya pande mbili za muungano, yaani Tanzania Bara na Zanzibar, hali inayopelekea kuwa na mgao usiokubalika kisheria wa mali na rasilimali fedha, huku ikidaiwa kuwa Zanzibar inapunjwa na haipewi kipaumbele katika mgawanyo huo. Sambamba na hilo, madai mengine yaliyowasilishwa mahakamani hapo ni kwamba baadhi ya kauli zinazotolewa miongoni mwa viongozi waandamizi wa chama hicho zinakuwa zikiashiria ubaguzi wa kidini, jambo ambalo halikubaliki kwenye muktadha wa kisheria. KOA TV ipo mahakamani hapa kwa ajili ya kupatia kile ambacho kinaendelea katika kesi hiyo. Ningependa kuona unatoa maoni yako mwana KOA TV ili tuweze kupa updates mbalimbali ambacho kinaendelea pale mahakama ya Dar es Salaam, masjala ndogo ya